Jikumbushe kidogo, ujue Diamond bana aliahidi kufanya kitu kikubwa, surprise kubwa sana katika siku ya wapendanao, ilikuwa ni Februari 14. Sasa mambo yalizidi kusonga, lakini tukaona kitu ambacho amekiahidi hakikuwa. Na ndio maana ukiingia katika peji ya Diamond Platnumz ya Instagram utakuta kuna posti ambayo ameipini juu kabisa pale. Ameandika kwamba sijawahi kupenda kama ninavyokupenda. Haya ni maneno ambayo aliyatoa Diamond Platnumz. Na hii iliambatana na ujumbe ambao aliposti picha ya Zuchu akisema kwamba lile neno tamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa na mimi zaidi yako, and I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kuto kujua huyu fala anakupenda kiasi gani, na kuacha hawa nzi wa mtandaoni wa kuendesha kwa kutumia tu vitu vitu twa kwenye kazi zangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zoo. Hii ilikuwa ni siku ya wapendanao ambayo Diamond Platnumz aliposti huu ujumbe kumwambia Zuchu kwamba kuna big surprise kubwa sana ambayo ana plani ya kuifanya. Nadhani watu wengi sana walikuwa wako more excited na walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona Diamond Platnumz ni kitu gani kikubwa ambacho atakifanya. Diamond Platnumz tumeona mara nyingi sana katika peji yake ya Instagram anaposti vitu vyake vya muziki, lakini kupitia peji yake ambayo ni ya Diamond Platnumz Family tunaona waliposti hii hapa kumuonesha nini ambacho ana plani ya kukifanya kwa Zuhura, lakini pia yeye aliposti katika peji yake ya Instagram kuwaonesha watu nini ambacho ana plani ya kukifanya kwa Zuchu. Sasa wambea na watu wote ambao wanapenda burudani wakasema hapana, hii ni plani ya Diamond Platnumz kwamba kabla ya mwezi wa Ramadhani haujaisha ni lazima atamuoa Zuhura binti Zuchu. Zuu. Aise, hili ni swali kubwa sana ambalo watu wengi wanahitaji majibu yake kwamba ni je, kweli Diamond Platnumz atamuoa Zuchu ama ni story tu ambazo zipo. Anyway, hii trend ya Diamond Platnumz kuambia wanawake kwamba atawaoa haijaanzia kwa Zuchu, lakini kwa Zuchu kidogo tunaamini kwamba inawezekana kwa sababu ya muda mrefu ambao wameweza kudumu katika mahusiano yake. Tunaona Hamisa walikuwa wana plani hizo lakini zikaishia hewani. Tunaona Zari walikuwa na plani hizo lakini zikaishia hewani. Lakini katika penzi la Zari watu wengi sana tulienjoy sana kwa sababu ni penzi ambalo lilikuwa lina mshike mshike. Zari alikuwa ni mtu ambaye hawezi kumwacha mtu yoyote yule ambaye anajaribu kuingilia penzi lao. Lakini big thing ni kwamba tulitakiwa tujifunze mengi sana kutoka kwa Zari na Watanzania walitakiwa wajifunze mengi sana kutoka kwa Zari. Zari alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana yule mamake Diamond Platnumz pamoja na ndugu wa Diamond Platnumz, na ndio maana hadi kesho ndugu wa Diamond wanampenda sana Zari, na Zari akija Bongo mama Diamond mwenyewe anampokea kwa shamra shamra, kwa furaha zote, kwa sababu tu ni upendo ambao aliutengeneza kwa familia hizi mbili, kwamba ataipenda familia yake lakini pia ataipenda familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana mpaka kesho mama Diamond akimpokea Zari utaona furaha kubwa ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo na imani kwamba wanawake wote wa Diamond wangejua hii triki ambayo Zari alikuwa anaitumia, basi mimi nadhani maisha yao yangekuwa ni marahisi sana. Sijajua Zuchu anakwama wapi, kwa sababu Zuchu hajajua tu kwamba uchawi wa Diamond ni mama yake. Ukimkamata mama yake, ukakamata wale wakina Ricardo Momo, ukakamata wakina Esma Platnumz, shika wale ndo ambao wanamshauri Diamond kwamba bana aisee, huyu mke umepata, mdogo wetu, kwa nini usioe? Kwa hiyo mimi nadhani Zuchu akishalifahamu hili, akakamata Bibi Sandra, akakamata Ricardo Momo, akakamata Santos, akakamata Esma Platnumz, wewe Diamond ya chomoi, Ramadhani inakamilika na Zuchu anaolewa. Kwa hiyo mpaka sasa wote tunasubiri big surprise ambayo Diamond aliahidi kwa Zuchu siku ya Valentine kwamba kuna big surprise, kuna big day ambayo inakuja. Diamond anasema hajawahi kumpenda mwanamke yoyote yule zaidi ya Zuchu. Tunaamini hicho kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapita, anakanyaga Nduki. Lakini kwa Zuchu tunaona mambo yamekuwa tofauti hadi safari hii, hadi muda huu wako pamoja. Sasa tukirudi kwa Tanasha, pia Tanasha Donna ni mtu ambaye bondi yao ilikuwa ni ya muda mfupi sana, lakini ilikuwa ni bondi ambayo kila mtu aliipenda kutokana na uzuri wa Tanasha Donna, kutokana na kitu ambacho walikitengeneza hao wawili. Lakini uzuri ni kwamba walikuwa wanashirikiana pia katika muziki, lakini baadaye tuliona ilikuja ikafa ghafla, hawashirikiani tena katika mziki na lilikuwepo penzi tu. Watu wengi wakaja kuzungumza kwamba Tanasha alimpenda Diamond Platnumz, lakini big plan yake kubwa ni kwamba apate pesa kupitia muziki na awapate mashabiki wa Tanzania, lakini ikawa ngumu kidogo kwenye swala la muziki ama swala la kazi kuchanganya na mapenzi. Huu jamaa ndo kitu ambacho anakiwini, yani linapokuja swala la kazi tutasimama kama kazi, linapokuja swala la mapenzi tutasimama kama mapenzi. Nadhani alikielewa vizuri sana kitabu cha Ngoswe, Kitovu Penzi la Uzembe. Anyway, sasa nadhani pia imekuwa ni safari ndefu sana ya maisha ya Zuchu na Diamond Platnumz, na kila mtu amekuwa akitamani kuona hii surprise ambayo Diamond aliiahidi ataifanya kabla ya Ramadhani kuisha. Ni surprise gani? Usije kuta amenunuliwa gari. Maana Diamond bana hatumwamini. Anaweza akasema surprise kubwa alafu akamnunulia gari. Wakati huo Zuchu katika akili yake, katika fikra zake, anaamini kabisa kwamba hapa huyu jamaa anaenda kunioa, kwa sababu alikuwa na plani ya kumvisha pete, ya kuenda kujitambulisha, kutoa mahari na vitu kama hivyo, lakini mambo yaliishia njia panda. Anyway, wewe mfuatiliaji wa story hizi za burudani, hebu niambie maoni yako. Unadhani Diamond hiyo surprise ambayo anaizungumzia, anazungumzia surprise ndoa ama anazungumzia nini? Kama ungekuwa ni wewe, je, kwa muonekano wa Zuchu, kwa mienendo ya Zuchu, unadhani anamfaa Diamond Platnumz ama unahisi kwa kiasi kikubwa sana ni mwanamke wa ndoto ya Diamond Platnumz? Kwa hiyo Zuchu kama itatokea ameolewa na Diamond Platnumz, atakuwa ndiye mwanamke aliyeweza kufanikisha ama kuwini mtihani ambao wameushindwa wanawake zaidi ya wanawake 10, 20 ama zaidi huko. Zuchu atakuwa ndiye kinara ambaye anastahili kupewa heshima ama anastahili kuitwa Superwoman kwa mwaka huo, kwa sababu kitu ambacho atakuwa amekifanya ni kitu kikubwa ambacho watu wengi na akili zao na pesa zao walishindwa. Imagine mtu kama Zari ana pesa, ana kila kitu, ana upendo, lakini alishindwa kufunga ndoa na Nasibu. Je, unadhani Nasibu shida yake kubwa ni nini mpaka ashindwe kuoa? Kwa hiyo big surprise ambayo tunaisubiri na kuitegemea basi ni siku ambayo ataitangaza surprise kubwa ambayo alimwahidi Zuchu kwamba ni lazima ataifanya kabla ya Ramadhani kuisha. Sasa tukijikumbusha, leo ni chungu cha sita, tunasubiri siku 24 zikamilike ziishe, alafu tuone Diamond aliahidi nini na ametimiza nini. Mimi rafiki yako nitakukumbusha hapa hapa kitu ambacho amekiahidi Diamond Platnumz. Asipotimiza basi sisi tupo hapa na kazi yetu kubwa ni kukuletea habari za burudani. Subscribe hapa chini kwenye alama nyekundu kisha like, niachie maoni yako katika box la comment, niambie nini mtizamo wako. Je, Diamond ni muoaji ama Zuchu apite kule? See you next time. Let me say for today, we end up. Bye bye.